Kuchangia mchango wa sheria ya mamlaka ya uwekezaji wa maeneo maalum ya uwekezaji. Mheshimiwa Spika, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa uhai na kuweza kunisimamisha hapa kwa ajili ya kuweza kuchangia mchango wangu huu ambao unaojielekeza kwenye mswada wetu huu mpya wa sheria ya uwekezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, pia katika hali yangu ya kawaida niweze kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na rais wetu wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuweza kuteuliwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kuwa ni wagombea wa Chama cha Mapinduzi kwa mwaka 2025. Mheshimiwa Naibu Spika, pia niweze kumpongeza Mheshimiwa Waziri Kitila ambaye ni waziri wa uwekezaji kwa jitihada zake kubwa ambazo anazozifanya katika kuhakikisha kwamba uwekezaji wa nchi yetu unakuwa bora na wenye tija kwa nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nimpongeze mwenyekiti wetu Augustine Vuma kwa kuweza kuwasilisha ripoti yetu hii ambayo ya muswada wa sheria ya uwekezaji wa maeneo maalum kwa namna ambavyo alivyoeleza taarifa yake na kwa kweli nimpongeze kwa taarifa yake nzuri. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu wa uwekezaji wa maeneo maalum ya uwekezaji haukuja tu hivi hivi tu bure bure. Ni mswada umekuja kwa malengo maalum ili kuchochea uchumi wa nchi yetu kadri ambavyo tunavyokusudia kwenda kama ni nchi yetu ya Tanzania, kuwafanya wawekezaji wetu ambao wa ndani pamoja na wawekezaji wa nje kuweza kuimarisha uwekezaji wao, kuifanya nchi yetu iwe na uwekezaji ulio bora. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kuangalia taarifa hii, tulipoletewa mswada ule tulikuja na njia tofauti za kuweza kuangalia maoni ya mapendekezo juu ya mswada huu. Kitu cha mwanzo tulijaribu kuangalia hali yetu ya sera zetu pamoja na sheria za nchi yetu ambazo zinazotuelekeza juu ya namna bora ya kuweza kuendana na mswada huu wa uwekezaji katika maeneo maalum. Njia ambazo tulizozitumia ni moja katika njia bora ni ile ya uwasilishwaji wa watu kuja kuleta maoni yao kwa ajili ya kutoa maoni yaliyokuwa bora katika mswada wetu huu. Pia hata hivyo, pia tumeangalia swala la sera yetu au pamoja na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ilivyotuelekeza kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwekezaji ulio bora na uliokuwa katika hali njema. Pia Mheshimiwa Naibu Spika, haya yote tunayaangalia kwa kuangalia tija na ufanisi kwa mamlaka hii ili kuboresha uwekezaji ulio bora kutokana na takwa la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo alivyotuelekeza na namna alivyoielekeza taasisi yetu hii ya uwekezaji kwamba lazima kwamba tuwe na uwekezaji ulio bora pia na uwekezaji ulio huru kwa faida ya wananchi wetu, kwa faida ya wawekezaji ambao wanaokuja katika nchi yetu. Pia kwa kuangalia mwongozo wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambao umetuelekeza hivyo, kwa kuangalia pia uzoefu wa nchi tofauti ambayo ndiyo ambayo iliyotupa mwongozo katika kuangalia swala hili. Uzoefu umetuelekeza katika nchi tofauti, nchi ambazo tulizoziangalia katika kuangalia mswada huu na kuangalia uwekezaji ulio bora. Tuliweza kuangalia nchi ya Rwanda, tuliweza kuangalia nchi ya Kenya, Singapore, pamoja South Africa pamoja na nchi nyingine. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na yote hayo, mswada wetu huu ulikuwa ni mswada ambao tulioujadili kwa namna kubwa sana na kuhakikisha kwamba utakuwa ni mswada bora kwa kuangalia maeneo yaliyokuwa mazuri, hasa kwa upande wa ardhi. Maana yake kwa ile ardhi, kwa wale ambao watakaoweza kuwekeza katika ile ardhi, maana yake kuwe na ardhi itakayotwaliwa kama ni ya binafsi iweze kutumika katika hali ya ubora, na vile vile kwa wale ambao wenye ardhi binafsi, maana yake kwa hiari yao, maana yake waweze kuipeleka katika mamlaka kwa makubaliano maalum ili kusudi kwamba uwekezaji uweze kufanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, maoni yetu kwa upande wa kamati, tungependa kuishauri serikali, maana yake iangalie pia kwa baadhi ya taasisi ambazo zinafanana majukumu.
Kama vile ilivyo EPZ pamoja na hiyo taasisi ambayo tumeunganisha nayo iweze kufanya muunganiko kama huu ili kuwa na vitu ambavyo haviwezi kuwa tunafanya duplication ya vitu viwili kwa wakati kwa taasisi mbili pamoja. Mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja mapendekezo ya taarifa yetu hii kwa namna ambavyo ilivyowasilishwa na mwenyekiti wetu Augustine Vima. Naomba kuunga mkono hoja pia kwa ushauri na mapendekezo yaliyopendekezwa na Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji wa Umma. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Kajege.